Sasa leo utanielekeza mimi ni nani. Ha? Kantia kofi.
Yaani katika siku ambayo umeniharibia siku Fuvu ni leo. Yule mzee alishafika kwenye stage ya kusaula, alikuwa anasaula tu pale amalize nile mbung'o. Wewe unakuja kunifyatua unanitoa kweli Fuvu, kwa nini unaniharibia siku?
Karaba, nilishakueleza historia na ukatili ambao ulishawahi kunifanyia yule bwana. Sasa ni kitu gani kimekurudisha tena pale?
Mzee Msegena, hiyo vita yako wewe na Hamdala Kiuno mimi hainihusu, hainihusu kabisa. Nyie mna jambo lenu na mimi nina jambo langu. Naomba tusiingiliane kabisa. Niache. Mimi nimeenda pale, nimeitwa, sio kwamba nimejipeleka tu. Nimeitwa na imekuwa nafasi kwangu ya pekee kwenda angalau kukutana na bilionea. Nilikuwa nataka nile na mbungo bana. Wewe kwa nini umeniharibia lakini? Jini Mahaba. Jini Mahaba alishanipanda pale, umenitoa na pressure ya juu juu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au unanitaka wewe?
Nikutake wewe kwa shepu gani bwana? Nishavuka huko. Fala tu kama fala wengine. Sasa ni kitu gani kilichokupeleka pale cha msingi zaidi? Ni kitu gani? Wamekuita pale kwenda kufanya nini?
We haikuhusu bwana, ila tu ngoja nikwambie. Mimi walikuja kilingeni kwangu wale wakaniomba wenyewe kwamba wanahitaji niende nikawasaidie kwa sababu kule kwenye nyumba yao hiyo kuna mauzauza yasiyokuwa ya kawaida. Sijui kuna wachawi wanawachezea. Sasa mimi nimekwenda kumsaidia, lakini pia nina lengo langu. Nataka nile mbung'o yule bwana, mimi nikiitenga tu leo, yani na nyota zangu zote zitafunguka kwa sababu nyota yangu moja iliyobaki ya Jini Mahaba ni kupata mtu mwenye fedha, bilionea maarufu. Nile mbung'o tu, ni kila mbung'o, basi kila kitu changu kitafunguka.
Umalaya tu ndo nakusumbua. Shenzi wewe. Sasa mimi nakuonya, acha huo mchezo mara moja, kwa maana hayo mauzauza na ukatili ambao unafanyika kwenye nyumba yao si mtu mwingine anaofanya, ni mimi. Na hicho ni kisasi, kwa sababu yule bwana kamuua mtoto wake, mpwa wangu, kwa mkono wake limemmaliza lile bwana. Sasa nataka nimuonyeshe vitimbwi hadi aione hii dunia chungu. Kwa hiyo usiingie kwenye huu mchezo. Huu mchezo haukuhusu.
Unanihusu na utanihusu mzee Msegena. Fuvu, huu mchezo unanihusu. Hamdala Kiuno ni mwanaume wa ndoto yangu. Leo nimepata nafasi ya kuingia nyumbani kwake. Lazima nitimize ndoto yangu. Siwezi, siwezi kabisa.
Ndele alobota huyu. Mpulu wakwe hakuiva, hasikii kabisa masikio kati ya korosho. Kashodieka njegele kwenye mboni, eti mboni tena, kwenye matundu ya masikio. Hakuiva, hasikii la mtu mzima. Sasa mimi nakwambiaje Karaba, ukiungana na adui, wewe ni adui yangu. Sitakuacha salama, na nakuahidi sitakuacha salama kama utaendelea kuwa pamoja na Hamdala Kiuno.
Siogopi chochote na wala sikuogopi mzee Msegena. Na kwa sababu nimedhamiria, sitaogopa kitu chochote kile kutoka kwako. Mimi lazima nile mbung'o ya Hamdala Kiuno na nitafanya chochote kile atakachoniagiza kwa sababu tu ya upendo wangu kwake. Nampenda sana yule baba, niko tayari kwa lolote. Halafu ukome kunishobokea, kuja kunibebabeba sehemu zangu bila ruhusa yangu. Nitakuja kukushodeka bisibisi za kwenye makalio siku moja. Niache.
Huyu mwanamke umalaya utamponza huyu. Karaba! Karaba!
Achana naye baba, yule anaonekana amedhamiria anachotaka kukifanya. Ni vigumu sana kumzuia mtu wa namna hiyo. Hujanipa ripoti za mme wangu.
Mme wako hali ni mbaya. Nimemkuta yuko hospitali, amelazwa, yuko hoi bin taabani, anahemea kishundu mipira kila kona ya mwili. Yupo hoi yule bwana, nusu kaputi, sidhani kama atapona.
Mzee Msegena, imekuwaje tena mme wangu jamani? Mbona unazidi kunipa stresi? Niruhusu basi niondoke bana, najua hakuna mtu wa kumuuguza zaidi yangu jamani. Ndugu zake wakijua kwamba mimi nimemkimbia mme wangu akapigwa kauawa jamani, akifa sijui mimi nitaiweka wapi sura yangu.
Hilo litakuwa ni funzo kwako bibi. Siku nyingine utakuwa unachagua watu wa kuwatunuku vitumbua, sio kugawagawa tu utamu kwa kila mtu. Ulikuwa unamgaia utamu mtu katili kupitiliza, Hamdala Kiuno, na bila shaka yeye ndo atakuwa amempiga mumeo kiasi cha kutaka kumuua.
Nishamaliza kazi Bi Kachala. Hadi hapa sina deni naye huyu mwanaume. Aponde mali anavoponda, arusha anavorusha. Ameamua kuulala huko huko baa, ahonge wanawake, afanye hivi mitikatika yoyote ile anayotaka afanye. Mimi habari naye sina, kwa sababu tayari nimechukua pesa, nimemwachia bilioni 2 tu kwenye akaunti yake. Sina hiana, siwezi kuchukua pesa zote kwa sababu ni dhambi, ni huu wizi ninaofanya, naiba hapa pesa yake huyu kaitafuta mwenyewe anavyojua. Mimi naiba, kwa hiyo hichi nilichoiba kinatosha kabisa kunikizi kwenye maisha yangu, kitanibadilishia maisha. Mungu nisamehe. We Hasani Hamdala Kibino, mjomba Nchumali, mme wangu la Azizi, we baba wewe, Digala, Taita, bilionea, kalala fofofo. Sasa hapa nitoke mdogo mdogo niende benki kwanza nikahakiki, je, pesa imeingia kweli? Sije nikawa najiaminisha tu pesa imeingia, kumbe imeingia hewa. Niende nikasekiwa kabisa. Wa benki nao wasije wakanifanyia ujanja ujanja, kwa sababu washazoea, wakiona mimi naingiza 5,000 huyu kwenye hii account watashangaa leo huyu anayeingizaga 5,000 kaingiza bilioni 1 na ushee kaitoa wapi? Wacha niwahi.
Yaani mimi nachanganyikiwa kijana wangu, na sijui tunafanya nini sasa, kwa sababu kila tukijaribu kufanya tunashindwa, tunafeli. Wiki nzima sasa hatujala bata, likitoka hili linakuja hili, mambo kede kede, vurugu mechi. Halafu vipi kuhusu yule bwana ambaye ulimtupa kando kando ya barabara tuliyemuua? Sijapata taarifa yoyote kwenye habari humu, sijasikia kwamba kuna mtu kaokotwa maiti, sijasikia chochote, na haiwezekani kama mtu umemtupa kando kando ya barabara itakuwa tayari kashaonekana na taarifa zake zingesambaa mji mzima katika vyombo vya habari. Sijasikia chochote kile. Au hujamtupa barabarani? Bosi, hivi unapafahamu pale kwa Mchina?
Pale Ushuani ama?
Ehe, wanapaita Ushuani.
Okay.
Hapo hapo ndo nilimwacha yule bwana. Nilitupa pale mwili nikaondoka, na ile njia wanapita watu kila siku. Haiwezekani kwamba eti asionekane pale, ni barabarani kabisa yani. Basi hebu basi sijui sasa tu, sijui tufanye lipi, maana kila tunalojaribu kulifanya sasa nachanganyikiwa. Hebu fuatilia kwanza hilo, kwa sababu nalo limekaa vibaya. Fuatilia. Je, yule kijana maiti iliyokotwa imekuwaje? Kwa nini? Na sio kawaida mtu aokotwe barabarani amekufa halafu isitangazwe, ni uongo. Hebu fuatilia bwana. Sawa bosi, acha nitoke, nitaleta majibu leo leo. IGP, jamaa ndio huyu, na daktari tayari kashanipa ruhusa. Kasema tuendelee kumhoji japo sio kwa muda mrefu sana, kwa sababu bado hayuko sawa kwenye upande wa operation. Kwa hiyo tutamuuliza maswali machache kulingana na pumzi yake, alafu tutamwacha apumzike.
Sawa bwana, mimi naitwa IGP Kombo na huyo hapa anaitwa Bwana Guram. Pole sana kwa changamoto zilizokupata. Huyu bwana alikuokota kando kando ya barabara ukiwa umelala hujielewi. Alijua umekufa, lakini kutokana na roho yake nzuri akakubeba akakuleta kituo cha afya. Bahati nzuri ulikuwa bado mzima, umepata matibabu hadi leo hii hapo umenyanyuka. Sasa inaonekana wewe umepigwa risasi bwana wewe. Sasa sisi tunataka kufuatilia kesi yako ili kujua ni akina nani ambao walikuwa wanafanya jaribio la mauaji kwako. Ehe. Sasa wewe ndo unatakiwa kutupa ushirikiano. Tunataka kujua dakika za mwisho kabisa kabla hujapigwa risasi ulikuwa wapi na ilikuwaje? Hata mie naona mdomo wako unaonyesha tu kwamba we hula mavi. Sasa kinyesi si chakula bwana we. Ndio maana hata masharubu yako yataka kuziba mdomo.